Tunaweza kusema ukistaajabu ya mzungu, mchina, mjapani, mkorea, utayaona ya mwana wa Sumbawanga. Kijana huyu anapatikana ndani ya mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Ana uwezo wa kutengeneza kifaa kama hiki unachokiona. Kifaa hiki alichokitengeneza ni trekta ambayo inaweza ikafanya kazi zake bila kutumia sehemu yoyote inayojihusisha na mambo ya umeme. Hapo ni mirija na mirija ya sindano aliyoyaweka hapo na kuweza kufanya kazi zake kama kawaida. Anaweza akaioperate mwenyewe kama unavyoona, hayo ni mabomba ya sindano aliyoyashikilia, akivuta huku inashuka, akivuta hivi inapanda. Kama unavyoona hapo, anavuta inashuka, inachota mchanga, akivuta bomba la pili inajikunja, inakunjuka, akivuta hilo la tatu inachota mchanga. Kijana huyu ni wa Kitanzania, anaweza kuoperate mashine yake hiyo kama unavyoona. Anahitaji msaada, serikali iweze kumwangalia na kuweza kumuwezesha kufikia ndoto zake. Huyu tunaweza tukamuita ni super engineer aliyezaliwa mkoa wa Rukwa wilayani Sumbawanga kwa vitendo vyake anavyoweza kuvifanya. Watanzania tumuunge mkono, serikali tumuunge mkono kijana huyu. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 9 tu, anaweza kufanya maajabu haya. Tuweze kuangalia namna gani anavyoweza kuoperate huo mtambo wake. Huu mtambo unaona umetengenezwa asilimia kubwa kwa maboksi kama unavyoona, anavuta, anaoperate huu mtambo ukizidi kuchota mchanga na kujikunja. Huo mtambo haujatumia umeme, hauna waya wowote, lakini ametumia mirija fulani fulani hivi. Mirija hiyo inawezesha, ameweza connect na zile bomba, akivuta zinaweza kumwaga mchanga na kuzoa mchanga kama kawaida. Usisite kusubscribe na kulike channel yetu ya Kanyasi TV, uzidi kupata vitu mbalimbali kutoka katika chaneli yetu. Pia kijana huyu anahitaji support, usiweze kusahau.